Karibu ndugu mtazamaji wa BHN VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na serikali kuwalipa posho mashahidi mahakamani. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BHN VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Serikali imezindua miongozo mitatu inayotoa mwelekeo wa kulinda mashahidi kabla na baada ya kutoa ushahidi. Yaongeza kasi ya ushirikiano wa taarifa za ushahidi kitaifa na kuongeza udhibiti na uratibu wa mali zinazotokana na uhalifu. Kwa sasa mtoa taarifa aliyejitambulisha kutoa ushirikiano atahakikishiwa kutunziwa siri ya taarifa zote alizozitoa. Vilevile atasafirishwa kwa gharama za serikali kutoka mahali aliko na kuhifadhiwa katika makazi yenye faragha bila kuathiri uhuru wake wakati wa utoaji wa ushahidi. Pia mwongozo huo unaelekeza kuwajali watu wenye mahitaji maalum kabla na baada ya kutoa ushahidi bila kuathiri utu wao. Waathirika wakiwemo waliofanyiwa vitendo vya ubakaji au kujeruhiwa, vinginevyo wanahakikishiwa usalama usiosababisha madhara zaidi na kuathiri uhuru wao wakati wa ushahidi mahakamani. Na baada ya kutoa ushahidi, watawekewa mazingira ya kufuatiliwa usalama wao. Mwongozo huo chini ya Sheria ya Ulinzi wa Mtoa Taarifa na Mashahidi sura nambari 146 ulikuwa ni sehemu ya miongozo mitatu iliyozinduliwa tarehe 28 Septemba 2023 jijini Dar es Salaam na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Pindi Chana. Dr. Pindi Chana alitoa wito kwa Watanzania wote kutokuwa na hofu tena wanapohitajika kutoa ushahidi mahakamani. Amesema ushahidi husaidia kupunguza matukio ya uhalifu nchini. Naye mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu amesema mwongozo huo huanzia hatua ya upelelezi, shahidi ataanza kuhusishwa ili kuwezesha viwango vya uchunguzi na mashtaka kabla ya kuamua kufungua shtaka au la. Julai mwaka huu, Tume ya Kuboresha Mfumo wa Haki Jinai iliwasilisha ripoti yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeiteua Januari mwaka huu kwa lengo la kuimarisha mfumo huo. Lakini pia kuna mwongozo wa utaifishaji, urejeshaji na usimamizi wa mali zinazotokana na uhalifu chini ya Sheria ya Mazalia ya Uhalifu sura namba 256 unaotoa nafasi ofisi ya DPP kukabidhi mali zote zinazotaifishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha kwa ajili ya hatua zaidi baada ya kesi kufikia ukomo mahakamani. Kuhusu mali zinazoharibika, mwongozo huo unaelekeza mali ziuzwe na fedha ziwekwe katika akaunti maalum ili kesi inapomalizika mshtakiwa akabidhiwe endapo atashinda au zibaki serikalini. Pili, mali zote zinazopatikana kwa njia ya ubadhirifu wa mali za umma au vifaa zote zilizotumika katika kutenda uhalifu zitataifishwa baada ya kuthibitisha mahakamani. Mwongozo mwingine wa tatu uliozinduliwa ni mwongozo unaoweka utaratibu wa kusaidia kupata ushahidi kutoka mataifa mengine nje ya nchi au Tanzania kutoa ushahidi katika mataifa mengine. Mwongozo huo utakuwa ukitekelezwa kuakisi matakwa ya Sheria ya Ushirikiano wa Kisheria katika Masuala ya Jinai sura namba 254 na Sheria ya Urejeshaji wa Wahalifu sura namba 368. Miongozo hiyo iliyoandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Mwendeshaji Mashtaka DPP ulihusisha pia taasisi zote husika katika mfumo wa haki jinai Tanzania ikiwemo TAKUKURU, Jeshi la Polisi, Wizara ya Fedha. Dr. Pindi amesema miongozo hiyo itasambazwa kwa mifumo mbalimbali ili kuwafikia Watanzania wote ikiwemo taasisi za mashtaka zote ngazi ya halmashauri nchini, tovuti zote, wizara, walalamikaji, huku ikiwa sehemu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayoendelea mikoani. Kabla ya kuzindua, Dr. Pindi amesema pamoja na kuwepo kwa sheria husika iliyoonyesha uhitaji mkubwa wa kuanzisha miongozo hiyo ili kuongeza ufanisi zaidi katika ushirikiano wa mashahidi. Hata hivyo, kuhusu mwongozo unaoweka taratibu za ushirikiano wa kimataifa, Mwakitalu amesema licha ya sheria kutoa mwelekeo katika ukusanyaji wa ushahidi na vielelezo, lakini yako maeneo hayakubainishwa, kwa mfano namna ya kupokea na kutoa ushahidi nchi zinazoomba muda wa uchunguzi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Msa, hii ni VEO TV.